Bana, mambo vipi? Tuna muda hatujakutana hapa katika taarifa zetu mbalimbali kama ilivyo ada, na niseme tayari nimerejea sasa na nipo tayari kuweza kujuza taarifa mbalimbali. Najua umenimiss na nimekumiss pia. Ziko taarifa nyingi kwelikweli za kimichezo zilizojiri hapa. Ni washukuru wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja kuweza kukufikishia taarifa mbalimbali na hatukukwama popote, lakini nimerejea sasa na kazi inaendelea kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyoisema kwenye kauli mbiu yake, kazi iendelee. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni wasalimu pia kwa jina la Jamhuri ya Taarifa za Kimichezo kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin. Tembelea Instagram yangu kama Kevin Nova Tafu, katika mitandao mingine yote pia jina hilo hilo moja, kwa maana ya Kevin Nova Tafu. Baada ya hapo tunashare vitu vingi tofauti tofauti. Siku chache mara baada ya FIFA kuiamuru Simba imlipe striker Mkongomani Dosa Giganji milioni 110, uongozi wa timu hiyo umeibuka na kukiri kuwa ni kweli wamepokea taarifa hizo, watazifanyia kazi. FIFA imeamuru Simba kufanya hivyo mara baada ya kuvunja mkataba na mchezaji huyo. Walimsajili Januari mwaka 2021, lakini walishindwa kumsajili dirisha la CAF Agasti 2021, wakaamua kuvunja naye mkataba, ndipo mchezaji huyo alipoenda FIFA kulalamika. Itakumbukwa kwamba FIFA ni shirikisho la mpira wa miguu ulimwenguni, na hivyo kila mtu anayo haki ya kwenda na kueleza kile anachofikiri kwake si haki. Hivyo ndivyo alivyofanya mchezaji huyu kutoka Congo, Dosa Giganji, ambaye kwa kiasi kikubwa ni striker ambaye alisajiliwa kwa malengo ya kuja kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini vinginevyo ilikuwa tofauti. Lakini kwa mujibu wa mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, alithibitisha kupitia ama kupata taarifa hiyo na kusisitiza kuwa wataifanyia kazi. Kwa sasa hawawezi kuzungumza chochote hadi bodi itakapokana kuamua nini watakifanya. Ni kweli mchezaji huyo tulifanya naye mazungumzo na kumtumia mkataba. Lengo lilikuwa ni kumtumia kwenye mashindano ya kimataifa kipindi ilipofika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, alisema na kuongeza kuwa hatukuweza kukamilisha usajili wake kwenye mashindano hayo, ndio maana hakuonekana kwenye kikosi cha Simba. Tumeshtuka kuona fine hiyo. Sitaweza kuwa na jibu la moja kwa moja kwamba tutalipa, ni lazima tutakutana na kujadili swala hili. Mbali na deni hilo waliloamuliwa kulipa, Simba pia wapo kwenye kesi ya kutakiwa kulipa milioni 294 kwa kosa la kukiuka usajili wa winga wa zamani wa timu hiyo kwa maana Shiza Ramadhani Kichuya. Simba ililimwa fedha hizo mara baada ya klabu ya Paco Football Club ya Misri kulalamikia kitendo cha timu hiyo kumsain na kumtumia Kichuya akiwa na mkataba uliotokana na lile walilofanya. Hizi ni taarifa ama update ambazo tunazipokea na mara zote tumekuwa tukihakikisha zinakufikia mahala popote pale wewe ulipo, na kwa kiasi kikubwa pia tukihakikisha ni vyema wewe kuzifahamu taarifa hizi, lakini ni muhimu pia kuzifahamu kwa sababu ni taarifa ambazo zipo upande wako na kazi yetu ni taarifa na za kimichezo, na hivyo lazima tuhakikishe kwenye jaramba letu tunahakikisha kila kitu kinakaa sawa, kwa maana kwenye taarifa za kimichezo na mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo utakuwa ni moja ya watu ambao unakubaliana nami kwamba hili ni moja kati ya swala ambalo limeweza kuibuka katika wiki hii, kwa maana limekuwa kwenye vyombo vingi vikizungumzwa na ufafanuzi kwa kiasi kikubwa ni namna gani ambavyo masuala tofauti tofauti huenda yalikuwa, lakini mwisho wa siku umeweza kufahamu kwa undani zaidi ni kitu gani ambacho kipo katika mwendelezo huo na mengine tofauti tofauti, na hivyo kwa kiasi kikubwa naweza kuwa sehemu mojawapo ya kile ambacho mimi pamoja na wewe tunaweza tukawa tunaelezana na kufahamu ni kitu gani ambacho kipo katika mwendelezo huo, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kufahamu. Imekuwa ni nyakati nzuri zaidi pia za kukaa na kutafakari masuala tofauti tofauti wakati ambao nilikuwa sipo hapa, licha ya kwamba nilikuwa napitia na kuangalia taarifa zingine tofauti tofauti ambazo zinaendelea kuchukua nafasi katika maeneo tofauti pia, huku pia tutaka kujua undani wa baadhi ya taarifa zingine ambazo zingeweza kuwa sehemu ya wewe kuweza kuzifahamu na mtu mwingine awaye yoyote, na hivyo nikaona ni vyema kupita nayo katika roundup na kuangalia ni kitu gani ambacho kilijiri na kuweza kuchukua nafasi, lakini kupata majawabu pia kutoka katika mamlaka husika, kwa maana watu ambao wanahusika zaidi ikiwemo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe, kwa maana ya uongozi, na wenyewe ndio wanafahamu ukweli na nini kinachoendelea, na hivyo kama ulivyosikia kutoka kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu, watakaa na kuzungumza, na hivyo watakuwa na kitu cha kuweza kujua ni kitu gani ambacho Kitafanyika, majawabu yatakuwa ni kitu gani, lakini mara baada ya hayo yote pia kuweza kujadiliwa na kupitiwa, majibu yatakuja na kila kitu kitakuwa kimeweza kuwa katika mwendelezo mzuri wa Simba. Kwa Simba alikuwa na mpango huo, kwa maana ya mchezaji mwenyewe, mipango yake ilikuwa ni kuanza kumtumia kwenye hatua ya robo finali ya michuano hiyo, kwa sababu huwa kuna nafasi ya kuongeza mchezaji na ama wachezaji, lakini hii ilikuwa tofauti kidogo, na hivyo kwao Simba ikashindikana mara baada ya kuondolewa kwenye mashindano haya mapema, na hivyo wakaingia kwenye ishu kama hiyo, na mchezaji mwenyewe akaona ni vyema kwenda kutafuta haki yake Dosa Giganji ambaye alikaa muda mrefu akiwasubiri Simba, na hivyo hakuhangaika au kupambana na dili lingine liwalo lolote lile, na hivyo hii ikawa ni moja ya vitu ambavyo kwa upande wake ilibidi kuweza kuona ni namna gani ya kuweza kutafuta mazingira mazuri. Kuna kitu cha kujifunza hapa kwa maana ya wachezaji wetu wa ndani, lakini pia hata wachezaji wetu wengine ambao wanacheza kwenye soka la kulipwa, ni vitu gani wanastahili kuweza kuvifanya, mambo gani ambayo yapo na nini ambacho kinaweza kufanyika pindi baadhi ya mambo yasipokwenda vile ambavyo ni matarajio ya kwao, lakini vile ambavyo mipango na maelekezo na makubaliano yasipokwenda sawa, ni kitu gani sahihi cha kufanya tofauti na kwenda kulalamika katika vyombo vya habari. Na hivyo hayo ndio ambayo aliyafanya Dosa kutoka pale Kongo, na ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa Simba walishakuwa naye kwenye makubaliano ya kimkataba na Simba wamepewa maelekezo hayo ya kumlipa. Hii ni kutokana na kushindwa kumtumia au kuwa sehemu yao katika kipindi hichi ambacho walikuwa wanaelekea kuwa na matumizi naye, lakini hilo limeshindikana, ni kutokana na Simba wao kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na kama wangeingia kwenye hatua robo finali basi angeanza kutumika naye. Nafikiri ahadi walikuwa wamempa Simba ni kumtumia ama ni kutumika kwake katika mashindano hayo ya kimataifa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyokwenda na ndivyo yalivyo kwa kiasi kikubwa, na nimekujuza ukweli wenyewe kwa ufafanuzi wa kina na kuhakikisha kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao unazipata na kuzifahamu taarifa hizi mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani, lakini pia ufafanuzi wa kina moja kwa moja katika sehemu ambazo zimeweza kwenda kuwa na mwendelezo, lakini pia kutengeneza uhusiano mkubwa baina ya hayo ambayo yameweza kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo mzuri zaidi wa taarifa zetu. Vyovyote vile, nafikiri una nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuyaacha maoni yako hapa. Taarifa ndo hiyo tayari kwamba Simba wenyewe tayari walishapokea taarifa hiyo na wamepokea barua, lakini ukweli ni kwamba yapo baadhi ya mambo ambayo yalitokea ni kutokana na makubaliano yao na kile walichofikiri kwamba kingewezekana, lakini mipango haikuwa hivyo ama mahesabu hayakwenda sawia na vile ambavyo wenyewe waliweza kupanga ama kuweka sawa, lakini vyovyote vile ni kwamba kila kitu kimekaa kwa staili hiyo na umepokea taarifa hiyo ama maelekezo hayo ambayo nimeweza kuyaleta kutoka kwako moja kwa moja, kwa maana ya kile ambacho mwenyekiti Murtaza Mangungu upande wa wekundu wa Msimbazi Simba alichokizungumza mara baada ya kuuliza kama kweli wameshapokea barua kutoka FIFA, na majawabu ni kwamba tayari wameshakwisha kupokea na hivyo wanasubiri zile taratibu za ndani kuweza kuongea. Na ninachokifahamu mimi katika taratibu ni kwamba wana siku 14, karibuni wiki mbili za kulipa kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi na kuangalia ni kitu gani ambacho kwa upande wao wanaweza wakakifanya. Kisha kwamba una subscribe kupitia hapa Dream Online TV, na hivyo utaendelea kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kuna komedani za kimataifa kama hivi ambavyo tulikuletea taarifa kutoka FIFA DR Congo kutokana na Dosa Giganji milioni 100.